Yako mapendekezo mahususi na makubwa sana ambayo yameletwa kupitia bajeti hii kwa ajili ya kuendeleza elimu hapa nchini. La kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, ni hili la kuhakikisha kwamba sasa nchi yetu inatoa elimu bila ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Napenda sana kupongeza wizara na kumpongeza sana rais wetu. Sasa tuliambiwa ni maelekezo mahususi ya rais wetu. Najua ada ilikuwa shilingi 70,000. Wako watu wanadhani hicho ni kiwango kidogo sana, lakini wako wabunge wengi hapa wanafahamu kwamba wako wazazi walikuwa wanashindwa kutoa hizo 70,000 kwa ajili ya kuwapeleka watoto wao kwenda kusoma kidato cha tano na cha sita, na wako wabunge wengi humu tayari washalipia vijana wengi kwa ajili ya kwenda kusoma. Kwa huu ni mzigo tumepunguza kwa wazazi ili Watanzania waweze kusoma. Tunajua vile vile, Mheshimiwa Spika, hii ni sehemu ya gharama ya kusoma kidato cha tano na kidato cha sita. Sisi tutapitia miongozo yote tukishirikiana na wenzetu Mheshimiwa Bashungwa TAMISEMI na wenzetu wa hazina kuangalia ile azma ya rais wetu ya kutoa elimu bila ada mpaka kidato cha tano na cha sita. Tutafanya haraka tunapitia joint instructions zote na kuangalia mizigo ni ipi hii ambayo imewekwa ambayo inasababisha, na wabunge wengi wamezungumza huku Mheshimiwa Spika kwamba sasa tumeondoa 70,000 lakini gharama nyingi ziko sehemu nyingine. Tutafanyia kazi ni maelekezo ya rais wetu, tuhakikisha kwamba tunapunguza michango yote haina maana na haina tija katika shule zetu.